السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، فإنه قد فاز المتقون. Waja wa Allah tabaraka wa taala, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kadhalika naihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, waja wa Allah tabaraka wa taala, ad-da'watu, ulinganizi, tariqul anbiya, ni njia ya mitume na manabii, min awwalihim ila akhirihim, kuanzia mtume wa kwanza mpaka mtume wa mwisho, waman ittaba'ahum, na wale ambao wanawafuata mitume wa Allah tabaraka wa taala. Kadhalika ad-da'wa, sala la ulinganizi, ayuha nnasu ibadallah, ni amri ya Allah tabaraka wa taala kwa hao mitume wake. Kadhalika ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale wanaowafuata mitume wake. Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an anasema, ud'u ila sabili rabbika, lingania katika njia ya rabbi wako, bilhikmati, kwa hikma, walmau'izati alhasana, na mawaidha yaliyokuwa mazuri, wajadilhum billati hiya ahsanu, najadiliana nao kwa yale yaliyokuwa mazuri. Inna rabbaka huwa a'lam biman dhalla an sabilihi, hakika rabbi wako ndiye mjuzi zaidi kwa yule aliyepotea kutokana na njia yake. Wa huwa a'lamu bilmuhtadin, na yeye rabbi wako mola wako mlezi ndiye mjuzi zaidi wa kuwajua ni nani walioongoka. Ukitizama hii aya, ayuha nnasu ibadallah, alikuwa akiamrishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alinganie katika njia ya Mola wake au alinganie Uislamu na watahadharishe watu kutokana na kumwabudu asiyekuwa Allahu tabaraka wa taala. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala, Allama Ibn al-Qayyim Allahu tabaraka wa taala amrahamu, anasema fadda'watu ila Allahi taala, ulinganizi na kulingania kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, hiya wadhifatul mursalin, hii ni kazi ya mitume, wa atba'ihim, na wale wanaowafuata mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, waja wa Allah tabaraka wa taala, sisi tumeitwa kwamba ni umma uliokuwa bora kwa sababu ya kulinganiana. Tumeitwa sisi ni umma bora na tukatolewa mfano sisi kutokana na umma nyingine kwamba sisi Allah ametujalia kuwa ni umma bora kwa sababu ya kuamrishana aliyokuwa mazuri na kukatazana aliyokuwa mabaya. Allah anasema ndani ya Qur'an, kuntum khaira umma ukhrijat linnas, nyinyi mmekuwa ni umma bora ambao unapigiwa mfano kwa watu. Kwa sababu gani? Ta'muruna bil ma'rufi, nyinyi mnaamrishana mema, watanhauna 'anil munkari, na mnakatazana mabaya, watu'minuna billah, na mnamuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Faya ayuha nnasu ibadallah, inna ad-da'wata ila Allah sharafun adhimun. Hakika ayuha nnasu ibadallah, kuilingania hii dini ya Allah, hii dini ya Uislamu, kuwaambia watu kwamba Uislamu ndiyo dini ya haki na kisicho Uislamu, kisichokuwa dini ya Uislamu, hicho ni kitu ambacho Allah tabaraka wa taala hata kikubalia siku ya Kiyama. Kuwalingania watu juu ya Uislamu na kuwatahadharisha watu kutokana na shirki, kuwalingania watu juu ya umuhimu wa kushikamana na sunna na matahadharisho na ubaya wa kuifuata bid'a. Tufahamu ya kwamba hii ni sharafun adhimun, hii ni heshima iliyokuwa kubwa sana. Hili ni jambo ambalo ni kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul hadhihi sabili. Allah anamuamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam aseme, qul, sema e Muhammad, kuambia, hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu mimi, ad'u ila Allahi ala basira, nalingania kwa Allah ala basira, ay ala ilmin, kwa elimu, ana mimi wa manittaba'ani, na yule mwenye kunifuata. Hakika ayuha nnas ibadallah, amepata hasara yule ambaye hawaamrishi watu yaliyokuwa mema, kadhalika hawakatazi watu mambo yaliyokuwa mabaya. Waweza ukasema kwamba kazi hii ya kulingania labda ni kazi ya maduati tu peke yao. Hapana, ndugu yangu katika imani, hii kazi kweli ni ya maduati, wale ambao wana basira, wana ilmu, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo hata wewe mwenyewe akili ya kawaida tu inakuelekeza ya kwamba kitu hiki ni katika mambo mabaya. Mfano labda mwanao wewe ndani ya nyumba anacheza mziki, wewe utashindwa kumwambia mwanao kwamba mziki ni miongoni mwa mambo aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala? Au mwanao anatukana ndani ya nyumba, utashindwa kumzuia na kumkataza juu ya uovu huu anaofanya? Au mke wako anatizama mambo ya muharramati, utashindwa kumwamrisha na kumwelekeza ya kwamba jambo hili ni miongoni mwa mambo mabaya? Sasa ndugu yangu katika iman, suala la kulingania hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni la kila mtu kwa kutizama upande aliyokuwa nao yeye. Wewe utailingania familia yako, lakini vile vile utalingania wale watu wako wa karibu, utalingania majirani zako juu ya uhaki na ukweli wa dini hii ya Uislamu. Tofauti na hivyo, ukinyamaza tu ni kwamba utakuwa unafanya makosa. Ayuha nnasu ibadallah, ndugu zangu katika iman, ad-da'wa, kulingania katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, laha ujurun adhima, ni jambo ambalo lina ujira uliokuwa mkubwa kabisa, wa hasanatun kathira, na ni jambo ambalo ni miongoni mwa mambo yaliyokuwa mema, wa atharun maktuba, na ni athari yenye kuandikwa, wa mawazina thaqila. Lakini kadhalika kulingania hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya kuifanya mizani yako ya matendo mema iwe nzito siku ya Kiyama. Tizama Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyowapa bishara njema, anavyowapa watu habari zilizokuwa nzuri wale wanaoilingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema katika hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha alladhi kharrajahu al-Imam Muslim fi sahihihi, man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yule mwenye kuwalingania watu mambo ya kheri, mwenye kuwajulisha watu mambo ya kheri, basi atapata ujira mfano wa yule aliyeifanya kheri hiyo. Je, wewe hutaki kuingia miongoni mwa hawa wenye kupata ujira huu kwa kuamrisha japo tu familia yako mambo yaliyokuwa mazuri na kuikataza familia yako mambo ambayo ni katika muharramat? Kadhalika Nabiyuna sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi ya sahaba Abi Huraira alladhi kadhalika kharrajahu al-Imam Muslim, hadithi ambayo vile vile ameipokea Imam Muslim katika sahihi yake, anasema Mtume, man daa ila huda, mwenye kuwalingania watu katika uongofu, Mwenye kuwalingania watu kufanya mambo ya kheri katika sala, katika kutoa zaka, katika kuamrisha mema, mwenye kuwalingania watu mambo ambayo ni ya kheri, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu, anapata yeye ujira mfano wa ujira wa yule atakayefanya jambo hilo, atakayelifuata jambo hilo ambalo umelilingania. Tena Mtume anasema la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a, hakipungui chochote katika ujira wao. Ndugu zangu katika iman, kuilingania hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sharafun adhim na ni hasanatun kathir. Tuhakikishe wote na kila mtu anailingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutegemeana na upande aliyokuwa nao. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wallahu tabaraka wa ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam الأتمان الأكملان على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تبارك وتعالى مرة ثانية، فإنه قد فاز المتقون. أيها الناس عباد الله، الدعوة إلى الله، ndugu zangu katika iman, kuilingania hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni khairul a'mali, ni miongoni mwa amali zilizokuwa bora zaidi, wa athqaluha fil mizan, na ni miongoni mwa amali ambazo zina thawabu kubwa sana na zina ujira mkubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa ta'ala. Lakin kadhalika ayuha nnasu ibadallah, man ahsanu nnas qawlan, ni nani mtu ambaye ana kauli iliyokuwa nzuri zaidi ya huyu anayelingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Nani ambaye kauli yake itahesabika ni bora zaidi na ni nzuri zaidi ya yule anayelingania dini ya Allah tabaraka wa ta'ala? Hivi jama, yule anayekaa katika kijiwe cha watu na pamoja na watu akawa anautangaza mpira, atakuwa ni mbora zaidi ya yule anayelingania dini ya Allah? Hivi yule aliyekaa katika vijiwe akapiga stori za uongo, kweli atakuwa ni mbora zaidi ya anayelingania maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hili ni jambo ambalo abadan haliwezekani. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anasema, waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ni nani ambaye Allah anasema, ni nani ambaye ana kauli iliyokuwa nzuri zaidi ukiacha mimman, kuliko yule ambaye daa ila Allah, anayelingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema qala Allah ta'ala, Allah anasema, qala an-nabiy, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, qala as-sahabiyu, sahaba anasema kuhusiana na aya hii na hadithi hii. Hivi kuna mtu atakuwa na kauli nzuri zaidi ya mtu huyu? Mimman daa ila Allah wa amila salih, tena akafanya na matendo yaliyokuwa mazuri. Haishi tu kuwaamrisha watu yaliyokuwa mazuri na yeye akawa ni mbaya, hapana, bali anawaamrisha watu matendo mazuri na yeye mwenyewe yuko mstari wa mbele katika kuyafanya yale anayowaelekeza watu. Waqala innani minal muslimin, na akasema hakika mimi ni miongoni mwa wale waliojisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-allamatu as-Sa'di rahimahullahu ta'ala, Allama as-Sa'di Allah tabaraka wa ta'ala amrahamu anasema, fala ahada, hakuna mtu yoyote, ahsana kalaman, mwenye maneno na mazungumzo yaliyokuwa mazuri zaidi, wa tariqatan, na ambaye ameishika njia iliyokuwa nzuri zaidi, wa halatan, na ambaye yupo katika hali iliyokuwa nzuri zaidi, mimman daa ila Allah, kuliko yule anayelingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bitalimi aljahilina, kwa kuwafundisha Uislamu wale wajinga ambao hawaujui Uislamu, wa wa'dhi alghafilina, na kuwapa mawaidha walioghafilika na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa mujadalati almubtilin, na kujadiliana na watu wa batil. Hakuna mwenye kalam na mwenye mazungumzo yaliyokuwa mazuri zaidi ya mtu huyu.
Ndugu zangu katika iman, enyi waumini na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, waheshimuni sana wanaokulinganieni hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waheshimuni sana maimamu wenu. Mtu ambaye anapita hapa mbele na kuiongoza ibada ya sala akasema ghairi almaghdubi alaihim waladhdallin, na wewe ukaitika amin, mheshimu sana huyu mtu. Waheshimuni sana walimu wa madrasa. Walimu wa madrasa hawafundishi watoto wenu uchawi, wanawafundisha watoto wenu qala Allahu wa qala an-nabiy, wanawafundisha watoto wenu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Acheni kuwadharau walimu wa madaris. Kwa hakika walimu wa madrasa pindi wanapowafundisha watoto wenu Qur'an, pindi wanapowafundisha watoto wenu ahadithi nabawi, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, hum ahsanu nnas qawla, hawa ni watu ambao maneno yao ni mazuri zaidi kuliko mtu mwingine. Waheshimiwe hawa walimu, pamoja na kwamba twaendelea kuwahusia kwamba kila mtu ailinganie hii dini kwa upande wake. Yule mwenye mali na akawa hajausoma Uislamu, yawezekana pia akaupata ujira wa kuilingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yeye kutoa mali zake, imma kwa kuwalipa hawa walimu wa madrasa, kwa kuwalipa maimamu wanaotuongoza katika ibada, kwa kutoa hizo pesa na kuwatuma maduati waende katika vijiji mbalimbali na kuulingania Uislamu. Huyu pia atahesabika, na yeye ana kauli iliyokuwa nzuri zaidi, maana ndiyo katoa pesa zake ikawa ni sababu ya hawa maduati kwenda katika vijiji na kuulingania Uislamu. Allahu tabaraka wa taala anatuambia qul kullun ya'malu ala shakilatihi, sema e Muhammad, kuwaambia kila mmoja atende na afanye kwa namna yake. Mwenye mali ailinganie hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutoa mali yake. Mwenye ilmu ailinganie dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ilmu yake. Yule ambaye ilmu yake ni chache, basi japo ndani ya nyumba yake ailinganie dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze wote kwa pamoja kuokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tamassaku bihadha ad-din. Ndugu zangu katika iman, shikamaneni na hii dini. Tamassaku bikitabillah, shikamaneni na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, bifahami salafina salih, kwa ufahamu wa wema wetu waliotangulia, tutaweza kuokoka na kufaulu kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ya rabbana tahhir qulubana min an-nifaqi wa tahhir a'malana min ar-riya'i wa tahhir alsinatana min al-kadhib برحمتك وعزتك يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. وقم.